Yeah, niseme nimeridhika japo kuna changamoto nyingi. Kuna sub county ambazo bado ziko na changamoto, lakini tunaendelea kushirikiana pamoja. Kama unavyojua ni kwamba Nakuru County ndio county ya pekee ambayo imezingatia sana mambo ya sub counties. Ukiangalia county ambazo zimetuzunguka majirani hazina structure za sub counties, but Nakuru County tumeanza na tumeshika vizuri, na tunashukuru timu zetu na pia stakeholders kwa kukubali hiyo structure za sub county. Na kwa hivyo basi out of 11 sub counties 10 zilicheza ligi ya sub county, only Kuresoi North ndio kucheza. Tunaona ni achievement kubwa, na naweza sema ni kwamba kuna kila mwaka tuna improve. Ukiangalia hii mwaka timu zote zimecheza vizuri, most of the sub counties wametumia players cards, team players wote wamekuwa registered kwa FIFA Connect, so kuna improvement kubwa. Kwa hivyo kujibu swali yako ni kwamba sawa, ziko sawa, ingawa kuna changamoto nyingi. Tunajaribu sana kuongea na teams na kuongea na washikadau wote, tuone kama tunaweza transit ligi ya sub county iwe inachezwa na vijana ambao si wazee sana, maybe under 20 na kuanzia hapo, but kwa sababu pia hatuwezi phase out mara moja, nataka tuongee na stakeholders na teams tuone kama inaweza fanywa gradually. Now that tuseme labda hii mwaka wa kwanza naweza sema half of your team wawe this age, alafu hiyo mwaka season nyingine tuwe tunaweza phase out yote, kwa sababu itakuwa vyema sana kama ligi ya sub county inaweza kuwa na vijana wadogo ambao ikuwe ni kama area ya kupata talents na kuziinua juu.